Huduma ya kutoa mikopo midogo midogo kupitia njia ya mtandao katika simu za mkononi zimeongezeka kwa kasi mno nchini Kenya. Watu wengi sasa wanaweza kukopa fedha kupitia simu zao za mkononi bila masharti magumu ikilinganishwa na benki. Karibu katika makala haya ya Sema Uvume, leo tukiangalia mifumo ya ukopeshaji wa fedha kupitia simu za mkononi. Jina langu ni Faiz Musa. Katika miaka hivi karibuni, kampuni nyingi zimejitokeza mitandaoni na kuanza kutoa huduma za kukopesha watu fedha, na kwamba watu wengi hivi sasa wanamiliki simu za kisasa zinazotumia data za intaneti, basi kila mmoja yuko katika nafasi ya kuweza kupata mikopo hiyo. Nchini Kenya kuna zaidi ya kampuni 45 zinazotoa huduma za kukopesha fedha kupitia mitandao. Baadhi zinatambuliwa rasmi kisheria na nyingine haziko chini ya Benki Kuu ya Kenya. Watu mbalimbali hasa vijana wamekuwa wakikopa kwa mahitaji mbalimbali.
Mi huchukua mkopo na Zashloan na iPesa.
Niliweza kuwa na pesa za matumizi lakini zimepungua, nachukua mkopo kufanyia mahitaji yaliyobakia.
Nishaichukua mkopo na Mshwari kwenye Boost mahali nilikuwa nimekwama. Nilichukua 5,000 ambapo nilikuwa nirudishe na riba ya 300.
Ziko kampuni zinazotoa mikopo kupitia mitandao lakini ziko chini ya benki zinazotambulika. Lakini katika makala haya tunaangalia mikopo inayotolewa na mashirika yanayojisimamia yanayofahamika zaidi katika mitandao kama vile Tala, Branch na mengineyo. Hussein Muhammad, kijana katika eneo la Likoni Mombasa, yeye amekuwa ni mteja wa muda wa mikopo.
Na Tala na Branch nishai kuchukua pia Mshwari. Nilichukua mkopo nikiwa yani wakati huo wa corona mambo yalikuwa hayajaenda vizuri. Ushaona bwana, mambo yalikuwa magumu kidogo, ikabidi nikachukua mkopo, nikachukua Tala sijalipa, nikachukua Branch sijalipa bado, nikabidi tena nikachukua kwa Mshwari.
Watu wengi ambao hawana akaunti katika benki na hata wale walio na akaunti benki lakini hazina yao haiwawezeshi kuchukua mikopo katika benki wamepata fursa ya kuweza kupata mikopo katika mifumo hii ya kimitandao. Japo katika kuchukua mikopo hiyo wateja hawapati habari kamili za namna gani unatozwa fedha za riba ambazo kulingana na wachanganuzi wa masuala ya fedha, riba katika mifumo hii iko juu. Hussein amekuwa akilipa mkopo wake na riba.
Haya, kuhusu hapa pesa za ziada kama vile riba ambayo unalipa ukichukua kama 3,000, mimi naona ni kama kitu kama unawalipa kama 3,150 hivi, kitu kama hiyo. Maana nishai kulipa hivyo, sijajua vile, lakini naona kitu kama hiyo. Hawakuelezi mambo mengi, wao huwa wakuambia tu kuhusu lipa wakati fulani, mkopo wetu ni hivi na hivi.
Nchini Kenya kumekuwa na uvumbuzi mwingi wa masuala ya kiteknolojia na hilo ndilo lilovumbua hili la huduma za fedha mitandaoni. Lakini kutokana na kwamba mashirika mengine hayatimizi sheria, basi wananchi wanatoa taarifa zao nyingi za kibinafsi kwa makampuni haya na hatari yake, hivyo kuhatarisha taarifa zao kuuzwa kwa mashirika mengine yaliyo na malengo tofauti. Charo Katana anaeleza taarifa ambazo amekuwa akitoa kwa mashirika hayo.
Kwa zile namba za vitambulisho, na kuna baadhi ya namba ambazo tofauti na zile zako zenye utapeana, kuna zingine pia watahitaji. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeweka namba ya mamangu pale ili wakiweza kunikosa mimi waweze kumpigia mamangu. Information ambayo alikuwa anachukua ni ile kukujua mahali ulipo, yani mahali unapoishi na pale unapofanyia biashara.
Kando na mashirika hayo kutotoa uhakika wa taarifa za mtu kuwa salama, pia yamekuwa yakitumia taarifa hizo kuvunja haki za faragha za wateja wao ambao wanashindwa kulipa kwa kuuza, kwa kuwapigia familia zao, ama vile vile kuwa kero kubwa kwa wateja wao, kama anavyoeleza Hussein na Katana.
Okash, wakati wanakupa pesa unarejista watu wako, yani next of kin, watu kama watano hivi nadhani kama sikosei. Wanatumia watu wote message kuambia oh, ambia fulani alipe deni letu sijui nini, message za hapa na hapa. Hawa Tala na Branch hawa huwa wako na aibu ndogo ndogo, wanakupigia simu kwa siku mara kama 100 hivi.
Walikuwa wakinitumia ma message, mara zingine walikuwa wananipigia simu moja kwa moja katika masaa 12 asubuhi mpaka jioni. Wanaweza kupigia kama ile asubuhi alafu na jioni, alafu message pia hivyo hivyo pia. Message ndio walikuwa wanatuma nyingi sana.
Ndiyo, ni rahisi kwamba watu wamekuwa wakipata mikopo na kujinasua katika matatizo yao madogo madogo, lakini mitandao hii ya kutoa mikopo imewafanya baadhi ya Wakenya kuwa watumwa wa madeni. Kulingana na utafiti, kati ya watu watano mmoja huwa anashindwa kulipa deni lake. Baadhi ya watu wamekuwa wakichukua mkopo kwa shirika moja kulipa shirika jingine, kama anavyonieleza Charo.
Wakati uko katika shida, kabla hujakopa ule huu, katika fikra zako utajua kwamba watu wanasaidia kwa sababu wanakupatia pesa. Sasa ikifikia hapo sasa ndio hizo fikra zinakuja kwamba labda nisingefanya, sasa mimi ningekuwa niko free, ningekuwa sidaiwi. Ndio mimi najuta kwa sasa kwa sababu siko free na kuna tishio pia la kuwekwa katika CRB.
Kulingana na utafiti wa mwaka 2017, asilimia 35 ya wakopeshaji wanatumia mikopo kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, asilimia 37 kwa biashara na asilimia 7 kwa masuala ya dharura. Kinachowavutia wengi katika mikopo hii ya mitandao ni kwamba wanaweza kupata mikopo ya kiwango cha chini, lakini hawafahamu riba inayotozwa ni kubwa sana, kiasi cha asilimia 43, kama anavyoeleza Grace Matungu, mtafiti katika kituo cha teknolojia na sheria katika chuo kikuu cha Strathmore.
Kwa mfano, huwezi enda katika benki kuomba mkopo wa shilingi 1,000, lakini hizi programu zinakuwezesha kuomba mkopo hata wa shilingi 10, shilingi 200. Tu unataka kuomba pesa kwa benki, lazima uwe labda na shamba ama gari, alafu utatumia hiyo mali kusimamia katika mkopo wako. Lakini hizi programu, kile tunahitaji kuwa nayo ni smartphone ile ambayo inaokota data mingi.
Mtaalamu wa kiuchumi katika chuo kikuu cha Pwani, Profesa Samuel Mwakubo, anasema kuchukua mkopo kwa sababu ya kununua nguo sio kitu kinachopendekezwa.
Jambo ambalo ni muhimu sana ni discipline ya mtu. Unapoomba mkopo, unauomba kwa sababu gani? Utautumia kuwezeka ama investment, ama utautumia mkopo for consumption, yaani kutumia tu kwa mambo ya kila siku kama nguo, chakula na hali kadhalika.
Aidha, Profesa Mwakubo anasema soko huru limetoa fursa kwa wafanyabiashara kutoza riba kwa kiwango watakacho, hivyo mteja ana hiari.
Ni kweli riba iko juu sana, lakini hiyo ndiyo hali ya soko huru. Mtu halazimishwi kuomba hiyo mikopo. Jambo lingine ni kwamba mashirika mengi kama Tala hayako chini ya usimamizi wa Banki Kuu ya Kenya, ndiposa riba yao iko juu. Lakini wenye haya mashirika wanatumia fursa hii kutoza riba ya juu ili kukava the risks ya hiyo biashara yao. Ni kweli, lakini ni kwamba mashirika haya hayako chini ya Banki Kuu ya Kenya. Sasa ni nani atawalazimisha wafuate masharti ambayo yanatakikana kama privacy na hali kadhalika?
Grace pia anaeleza kwamba mashirika haya yanaweka sheria zao kwa namna ambayo wengi hawashughuliki kuzisoma, hivyo kufanya rahisi wao kufanyiwa ujasusi.
Ukishaweka hii app kwenye simu yako, wanaangalia vitu kama mahali ambapo uko, wanaangalia vitu kama phone book yako, wanaangalia messages, wanaangalia programs zingine ambazo uko nazo. Na kwa hivyo unapata ya kuwa wanakuelewa hata zaidi ya vile unajielewa, wanaelewa vile wewe unatumia pesa.
Licha kwamba sheria nchini Kenya ipo ya taarifa za watu kulindwa, lakini katika mitandao hii ya kutoa fedha haki za Wakenya zinavunjwa, hasa watu walio na uwezo wa chini ambao ndio wengi wanaokopa, hasa vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 35, kama anavyoeleza Grace Githaiga, mtaalamu wa masuala ya kidijitali kutoka kwa kikundi cha Keptanet.
Kenya imeweka hiyo sheria ya data protection kuwa kila mwananchi ako na haki ya masuala yake kuwa protected. Hii sheria iko tayari, ni vile tu sasa ndio imeanza kuwa enforced.
Mtafiti katika chuo kikuu cha Colorado Boulder, Victor Odundo Owuor, katika makala yake yaliyochapishwa katika jarida la The Conversation mwaka 2019, anasema mikopo ya mitandao imewasaidia watu wengi wa kipato cha chini kupata fedha ambazo wasingeweza kupata katika benki, lakini anashauri kwamba mashirika haya yanafaa kuwa na mfumo mmoja ambao utadhibiti wateja kukopa katika mitandao mbalimbali kwa wakati mmoja na pia kusaidia katika kuifanya sekta hiyo kuwa imara. Nakamilisha makala haya Sema Uvume, ambapo hii leo tumeangalia ukopeshaji wa fedha kupitia mitandao ya simu. Jina langu ni Faiz Musa.